إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، هي وصية الله تبارك وتعالى في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu Waislam, Allahu tabaraka wa taala anatukumbusha sote wanadamu na kutuhimiza na kutuamrisha kurudi kwake Jalla wa Ala. Turudi kwake kwa tauba, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujisilimisha nafsi zetu kamilifu kwake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, enyi waja wangu rudini kwa Mola wenu nyote, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutambua makosa mlioyafanya, taksiri mlizozifanya na pungufu zote mlizonazo, mtambue kwa Allah subhanahu wa ta'ala qabilu at-taub, ghafiru dhanbi wa qabilu at-taub, ni mwenye kusamehe madhambi na ni mwenye kukubali tauba ya mja wake. Wa aslimu lah, enyi waja wa Allah jalla wa ala, salimisheni nafsi zenu zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kamilifu. Min qabli an yatiyakumul adhab thumma la tunsarun, kabla haya jawafikieni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla haijafika siku ya kiyama, kabla ya kufika hisab, waja wa Allah subhanahu jalla wa ala wanatakiwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu kumbusho anaotaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ni kutokamana na kwamba mwanadamu anaweza kufikiwa ghafla na mauti, mwanadamu anaweza kujiwa ghafla na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabli an yatiyakum al'adhabu baghta, adhabu inaweza ikawafikieni ghafla, mauti yanaweza yakaja ghafla, mwanadamu asijue ni wakati gani aliyopangiwa kuondoka duniani, pamoja na kuwa na uhakika wa kwamba bila shaka ni lazima tuondoke. Kule mwanadamu ya kwamba hajui wakati gani ataondoka Ni siku ipi aliyopangiwa kuondoka na mwaka gani ndio unaomtia mwanadamu katika mughafala, mughafala uliompelekea kusahau hata mauti yenyewe akayasahau kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atupa ukumbusho huu, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ili asije akafika mauti, ili isije ikafika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ghafla, baghtatan, yani ghafla, halafu nafsi iingie katika hali ya kujuta, iseme nafsi ya mwanadamu ya hasrata, e majuto yangu, ala ma farrattu fi jambillah, kwa yale mengi sana ambayo nimeyapuuza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tambihi nzito sana Allah subhanahu wa ta'ala ampa mwanadamu, na kumkumbusha na kutukumbusha sisi sote ya kwamba nafsi inafika wakati inakuwa katika majuto, kama alivyotueleza Allah jalla jalalu yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani tukufu. Mwanadamu anajuta kwa yale aliyoyapoteza katika njia ya Allah subhanahu, yale aliyoyapuuza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyingi. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, miongoni mwa yale ambayo mwanadamu huyapuuza la mbali katika maisha haya, fi jambillah huwa al-amalu salih, amali nzuri. Wako wanadamu ambao amali as-salih anaichukulia kimzaha mzaha, anaona ni mambo ya kawaida, lakini itafika siku nafsi hiyo itatambua kwamba al-amalu salih ilikuwa ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah jalla jalaluhu amwambia mwanadamu ndani ya Qur'an, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka itafika ile siku ambayo mwanadamu atajiwa na mauti. Qala rabbi irji'un, siku hiyo mwanadamu ameshuhudia mauti yapo mbele yake, malakul mauti yupo mbele yake, amekuja kuichukua amana ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokabidhiwa mwanadamu huyu, amana ya roho inarudi kwake subhanahu wa ta'ala. Maana hiyo ni milki ya Allah subhanahu jalla wa ala, sio milki ya mwanadamu. Wakati ule amewaona malaikatu almaut na malakul maut anayechukua ile roho pamoja na wale anaofuatana nao wanaoikabidhi ile roho kuitia katika kafani. Wakati huo itakuwa ni wakati wa majuto. Qala rabbi irji'un, atamwambia Mola wake, ya Rabbi niregeshe. Wapi uregeshwe? Niregeshe duniani. Roho inatoka, mwanadamu amwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'uni, urudi duniani. Ufanyeje mwanadamu? La'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nirudi nifanye amalu salih, yale niliyoyawacha katika amalu salih nirudi nende nikatekeleze ya Rabbi. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Jawabu itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aambiwe mwanadamu huyu wakati roho inatoka. Yeye akishasema maneno haya aambiwa kalla, hilo haliwezekani, sivyo hivyo unavyodhania na unavyozungumza.
Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu atakuwa anayazungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yako kuna barzakhi na kungoja, hakuna pale utakwenda. Maisha ya dunia uliokabidhiwa na Allah subhanahu, umri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale miaka, ile miaka uliokadiriwa, umri ulioandikiwa katika qadari, uwe utakaokuwa umri ule ni mrefu au ni mfupi, maisha aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala yawe yatakaokuwa maisha yale, ilikuwa ni fursa adhimu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa hii inakuja mara moja peke yake. Kwa hivyo ewe mwanadamu, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Kwa hivyo chunga kwamba mauti yanakuja ghafla au adhabu inaweza ikaja ghafla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ubaki katika hali ya majuto kusema mimi hakika majuto yangu kwa yale niliyoyapuuza na kuyapoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wapo watu ambao watakaojuta kwa amalu salih hawakufanya. Watu wananangania katika amalu salih, watu wanakimbilia a'malu salihah, watu wanashindana katika khairat, watu wapo katika mbio musabaqa wal munafasa, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun fastabiqul khairat. Watu wapo katika mbio hizo. Kuna wanadamu wengine wapo katika mbio za mambo ya batili, faratu fi jambillahi tabaraka wa taala, bila ya kuelewa ya kwamba ipo siku kwa uhakika atakuja kufahamu haya ambayo ameyafanya. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Watu wengine watakuja kujuta kwa wale marafiki walionao, watasema ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi, kwa sababu ya yule aliyekuwa naye katika maisha ndiye msiri wake, sahibu yake ndani ya maisha ambaye anafuatana naye kwenda kurudi, ndiye sababu ya kumpelekea katika majuto siku ya kuondoka duniani, siku ya ile roho kutoka, au siku ya kuja adhabu ya Allah jalla jalaluhu, itakuwa kadhalika ni siku ya majuto. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo ni siku ya majuto. Mwanadamu atakwenda kujuta na kuuma vidole vyake wale waliodhulumu nafsi zao. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laitani ningalikuwa nimemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan, lau kama nisingemfanya fulani khalila, ndiye rafiki wangu wa kipenzi, kwa sababu rafiki huyo ndiye rafiki ambaye leo amenifikisha hapa katika majuto. Rafiki wa uovu, rafiki aliyekupelekea katika batili, rafiki aliyekuwa akikuonesha mambo ya shari, yale mema akwambia kaa kando nayo, lale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala anakutoa, anakupelekea katika mambo ya kumghadhabisha Allah jalla jalaluhu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, hakika rafiki huyu amekwisha kuniweka mbali Na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa utajo huo tayari umekwisha kunifikia, mmenipoteza. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, hakika shaitani ni mwingi wa kumpotoa mwanadamu na kumfanya dhalili. Watu watakwenda kujuta yaum alqiyama. Tambihi anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu kabla hajaondoka duniani ili asiingie katika majuto. Na majuto haya sio yake yeye peke yake, bali majuto yake pamoja na familia yake. Ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Hakika majuto ya watu watakaojuta yawm alqiyama na khasara kubwa, alladhina khasiru anfusahum, waliopata khasara kubwa yawm alqiyama ni wale waliopata khasara katika nafsi zao, lakini sio nafsi zao peke yake, bali pamoja na nafsi za ahli zao na familia zao. Kwa maana ya kwamba kuna watu kadhalika pia wanapoteza mwelekeo wa familia zao, yani sio wao peke yake watakao kwenda kujuta, bali ni wao pamoja na familia. Haitoshi kwamba yeye yupo kombo, haitoshi kuwa yeye amepoteza mwelekeo wa Allah subhanahu wa ta'ala, farata fi jambillah, akenda kadhalika akachukua familia yake akaitokomeza katika mwelekeo huo. Yeye kuswali haswali, na hata mmoja katika familia yake hakuna anayeswali. Katika mambo maovu yupo na familia yake yote, wake na watoto amewatosa katika mambo ya madhambi. Ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, wamekula khasara wao pamoja na ahli zao na familia zao. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Kaeni mutanabahi na kujua ya kwamba huo ndio hapo ndipo palipo na hasara kubwa mno, kwamba familia nzima yote imeenda kombo, familia nzima farata fi jambillah, sio mmoja peke yake, baba na wale waliomo katika familia wote wamekuwa katika taksiri za haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakwenda kujuta yawm alqiyama au kabla ya kutoka nafsi, kwa sababu ya amali ambayo wewe waweza kuiona ni amali ya kawaida, pamoja na kuwa inaingia katika amalun salih, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amali hii ameitenga kando kwa ajili ya umuhimu wake. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Toeni enyi wanadamu, enyi Waislamu, toeni kwa wingi, toeni katika khairat, toeni katika sadaqat, miongoni mwa yale tuliowaruzukuni. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mauti hayajawafikieni. Mauti yakishafika, fayaqula, mwanadamu hapo ndipo aseme, rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qaribin, lau utanipa muda kidogo tu uniongezee katika umri. Hapo mauti yamefika. Limadha ya ibn adam, madha turidu an tasna? Fa asaddaqa, nenda nikatoe sadaka. Wa akun min salihin, na niwe miongoni mwa wale watu wema. Hivi wewe ulipokuwa waishi katika maisha haya ulikuwa hujafahamu umuhimu wa sadaka ni nini? Hizi aya zinazokuambia za infaqi zinazosoma kwa wingi ndani ya swala na unazozisoma wewe mwenyewe ndani ya Qur'an na kuzisikia mara kwa mara katika durusi, zilikuwa hazifanyi kazi katika akili, lakini zitafahamika aya hizo wakati ule roho inatoka katika mwili, ndipo mwanadamu ataelewa umuhimu wa sadaka hata kama ni kidogo. Wakati katika maisha ya dunia alikuwa anakwenda mbio na dunia, alikuwa anaipapia mali, alikuwa katika kazi kubwa ya kukusanya mali na kurundika akaunti juu ya akaunti, pesa juu ya pesa, na anahuzunika ikiwa amesikia kwamba imeshuka, biashara imeteremka, amepata hasara kidogo, biashara haikwenda vizuri, dili haikusimama, yupo katika hali ya huzni. Siku hiyo mudi inabadilika, huwezi hata kumsalimia. Ukimsalimia aweza kukutukana. Nini? Biashara imepata hasara. Lakini haya ambayo mwanadamu tunayapoteza fi jambillah, hizi a'malu saliha na mambo mema mengi ambayo tunayapoteza fi jambillah, ni tabu na ni vigumu mno kumpata mwanadamu anahuzunika, isipokuwa wale walio na imani ndiye atakayekuwa na huzni kwa kupitwa na wakati wa swala, atakuwa na huzni kwa kupitwa na uradi wake wa kusoma Qur'an ambao amezoea kila siku ana uradi fulani lazima aupitie, siku hiyo amepitwa kwa sababu fulani, ataingiwa na huzni. Ataingiwa na huzni kwa sababu hajakuwa na kiwango cha kuweza kumsaidia yule anayestahiki kusaidiwa, kama wale sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao wanakuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanamwambia ya Rasulullah, tupo tayari kwenda katika jihadi, lakini mali na vipando hatuna, tupe vipando, tupe mali, tupe vitu vya kwenda kuingia katika jihadi, kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw, wakiambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama sina uwezo, wanaondoka katika hadhra ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, wanatoka na machozi, wanatoka na machozi liajli madha? Liajli tijaratin khasira, liajli aradin min ad-dunya, wanatoka machozi kwa ajili ya biashara imepata hasara, kwa ajili ya dili haikusimama, kwa ajili ya mambo ya kidunia. Kalla, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun, kwa sababu ya huzni waliokuwa nayo kuwa hawana cha kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi mpaka tufike hapo, kuna kazi lazima tufanywe, kuna iman lazima iimarishwe, istiqama lazima isimamishwe, na tuqa iambatanishwe na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه، اما بعد، فيا ايها المسلمون، Tumezungumza mazungumzo haya ya at-tafritu fi jambi Allah tabaraka wa taala, hususan kwa mnasaba wa haya masiku tuliomo ndani yake hivi leo. Tuko katika mkondo wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa khairi, mwezi wa fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo miongoni mwa Waislamu ambao wamekuwa katika tafrit, na ni pengine ni wengi ambao wamekuwa katika tafrit fi jambi Allah tabaraka wa taala. Masiku yaliyobakia, ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, ni masiku ya atadaruk, masiku ya kuwahi na kupatiliza. Yule ambaye antaqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambi Allah, basi afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kudra bado amempa fursa mwanadamu huyu masiku haya machache, pakiwa na majaliwa, pakiwa na qadari ya Allah azza wa jalla ya kwamba bado ameandikiwa katika umri wa kuishi kumaliza Ramadhani hii, basi fursa bado unayo. Haya masiku machache ndiyo yanayompelekea Muislamu katika nihayati asibaq. Farasi wanapokuwa wanakimbia katika zile mbio zao, wakiwa katika maidani sibaq, wanatimuana mbio, wakiwa wanakaribia kumaliza ule mstari wa mwisho, ndio zile kasi zinazidi, mbio zinakuwa kubwa zaidi kuliko kule walikoanza mwanzo. Kwa maana hii, masiku yaliyobakia, ayuha almuslimun, tunatakiwa Waislamu tuwe na kasi zaidi na bidii zaidi na juhudi zaidi na musaraa mkubwa zaidi fi taati Allah tabaraka wa taala. Wala masiku haya yasiwe ni masiku ya taksir, ukaona kwamba Idi iko karibu, Eidul Fitri imekaribia, ukayafanya masiku haya ya khairi masiku yaliyomo ndani yake matarajio ya Lailatul Qadri, Allahu a'lam kama imetangulia au bado inakuja, ukayafanya ni masiku ya mchezo, masiku ya kwenda kurangaranga na kuzunguka, badala ya kutafuta radhi ya Allah subhanahu jalla wa ala, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutolewa katika listi ya wale walioandikwa kuwa motoni. Lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laylatin min layali Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala ana orodha ya watu anaoacha huru na moto, anaowatoa katika listi ya watu wa motoni katika kila usiku wa Ramadhan. Hatujui katika sisi nani ambaye tayari ametolewa katika listi hii na bado hajatolewa. Kwa hivyo sio masiku ya taksir, sio masiku ya kusema Ramadhani imemalizika, sasa ngoja tuangalie mambo mengine, ngoja tujiandae na mambo ya Idi. Sio wakati wake, bali ni wakati wa kukithirisha ibada zaidi, kusoma Qur'ani kwa wingi zaidi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi zaidi, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa wingi zaidi, kusali kwa wingi zaidi, na kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na kinyume na vile ambavyo Waislamu wengi wanavyofahamu kwamba masiku haya tayari ni masiku ya mchezo, tayari yanakuwa ni masiku ya starehe, ni masiku ya kwenda kuzunguka zunguka mabarabarani, wake kwa waume. Haya ni masikitiko makubwa. Ili tusiingie katika antaqula nafsun Ya hasrata ala ma farrattu fi jambi Allah wa in kuntu lamina sakhirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة جميعا وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم انصرهم في أرض فلسطين. اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين. اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم انصر لهم ولا تنصر عليهم. اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم أيدهم بتأييدك يا عزيز يا جبار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله وسلم.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.